Bwana mwanetu Drake kwa hivi sasa anazidi kuporomoka na anazidi kupoteza pesa nyingi sana. Kwa siku ya jana basi alimpa ushindi ashinde kijana wetu wa zamani, ila kwa sasa ni mzee anajulikana kwa jina la Mike Tyson. Ila basi itambulike kwamba aliweka dola za Kimarekani 335 ambazo ni sawa na milioni 893,485,106 za Kitanzania, ambazo kwa hivi sasa basi kwa amezipoteza zote kupitia stake yake ambayo alikuwa ameiplace katika moja kati ya betting ya huko nchini Marekani. Drake anazidi kudidimia kulingana na kwamba inasemekana kwamba Drake amelaaniwa katika swala zima la kubeti. Drake anasisitizwa kwamba atumie angalau vijana ambao kwa hivi sasa wanajua kufuatilia historia ya beti na wanajua kufuatilia historia ya ngumi za kulipwa, kwani huwa anabeti kwa miemko, huwa anabeti kwa kuangalia historia ya nyuma, kwa sababu ukimfuatilia kama star kama Mike Tyson katika kubeti basi angepaswa awe basi angalau ameshacheza basi michezo miwili mitatu katika miaka hii mitatu iliyopita, lakini Drake alibeti kwa historia ya kipindi cha nyuma, kipindi hicho ambacho Mike Tyson alikuwa na uwezo mkubwa sana wa kupambana katika ulingo na alikuwa na uwezo mkubwa sana wa kuhimili stage na kuifanyia maajabu, ila kwa sasa uzee umezidi kumporomosha kijana huyu wa zamani. Kijana huyu wa zamani inakadiriwa kwamba kipindi cha nyuma alikuwa na uwezo mkubwa sana, hata wale walikuwa wanamfuatilia basi walikuwepo wanavutiwa naye zaidi, ila katika siku ya jana amewaangusha na amemwangusha kijana kutoka katika jiji la Marekani huko Miami. Basi itambulike kwamba Drake amepoteza kiasi cha pesa nyingi sana katika siku ya jana, ambalo pambano la kwanza la mwanamke ambaye alikuwepo amebeti pia alipoteza, pambano la pili la kwake Mike Tyson pia alipoteza. Kwa hiyo Drake katika siku ya jana basi amelala na stress kubwa sana, kalala na stress ambazo basi ungepewa kwa hivi sasa, kijana wewe mdogo unasikiliza video hii, ingekuwa ni changamoto katika maisha yako. Basi bwana, mimi sitakuwa na la ziada kwa muda huu. Ni Harmonize News, bye bye for now.